Kilele cha maadhimisho ya siku ya mwananchi ya klabu ya Yanga kufanyika kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Maandalizi naweza nikasema kwa asilimia 99 yanakwenda vizuri.
Yanga yajibu mapigo juu ya kauli mbiu ya watani wao wa jadi Simba ya Iga Ufe, this is next level.
Kitu pekee ambacho tungefanya alafu watu wakasema tumeiga ni kung'oa viti.
Taifa Stars kesho uso kwa uso dhidi ya Harambee Stars katika mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu CHAN 2020.
Na imani kuwa maandalizi yameenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Agosti 3, 2019. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Hatimaye kilele cha wiki ya mwananchi ni kesho Jumapili kunako uwanja wa Taifa. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze Mshikemshike Viwanjani kwa kuangalia kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi. Kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi ya klabu ya Yanga kufanyika kesho Agosti 4 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, huku matukio yote yakirushwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lamek Mwakalebela anaeleza maandalizi ya tukio hilo muhimu kwa wanayanga.
Naweza nikasema kwa asilimia 99 yanakwenda vizuri na timu zote zimekwisha wasili, kwa maana ya wenzetu wa Sharks ambao wameingia jana majira kama ya saa 8 mchana wako hapa Dar es Salaam, na timu yetu ya Young Africa iliwasili jana majira ya jioni karibia takriban kama saa 12 wakitokea Morogoro. Hali ya wachezaji wetu wote ni salama, wachezaji wetu katika hali nzuri na wana hari kubwa tu ya kutaka kuweza kukutana na wananchi. Tuna imani kabisa kwamba washabiki wa klabu ya Yanga wana kiu ya kuiona timu yao, wana kiu ya kuona umoja na mshikamano, wana kiu ya kuona kwamba brandi ya Yanga imerudi katika nafasi yake iliyokuwepo. Sisi ni zaidi ya next level. Kwa brandi imerudi katika nafasi yake ya Yanga, watu wameonekana kuhamasika na kuipenda klabu. Kwa tungependa kutoa wito kwamba watu wengi wawepo uwanjani, tuonane, tufahamiane na tuishangilie klabu yetu. Mageti tunategemea yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Tunategemea kuwa na burudani nyingi hapo katikati ambazo zitaendelea kuwepo pale uwanjani, ikiwemo michezo mpira wa miguu kati ya Bongo Movie na Bongo Flava. Hali kadhalika maveteran wa klabu ya Yanga ambao wameipa sifa kubwa klabu yetu ya Yanga watacheza na timu mashuhuri sana katika historia ya soka la Tanzania, kwa maana timu ya Pamba ya Mwanza. Hali kadhalika mechi ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya klabu ya Yanga ambapo itakuwa ni mechi kubwa hiyo na timu ya Kariobangi Sharks ambayo tunategemea itaanza majira ya saa 10 kamili jioni.
Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umezungumzia mauzo ya jezi mpya yanavyokwenda mpaka wakati huu.
Zimeonekana kwamba zimependwa sana ukilinganisha na wenzetu kule ambao bado ziko madukani kwao zinaendelea kuuzwa, kwetu zimekwisha. Lakini ningependa tu kutoa wito kwa washabiki na wapenzi kwamba wasiwe na wasiwasi, arrangement zote zinakwenda vizuri, jezi zitaendelea kuwepo, wazidi kutembelea maduka ya GSM na pia katika uwanja wa Taifa tutaangalia utaratibu utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba stoku zetu zitakuwa zinakuja na zinaisha, zinakuja na zinakuisha, lakini tumejipanga sasa kuhakikisha kwamba permanently stock zitakuwa ziko available katika kipindi chote. Kwa hiyo hii waondoe wasiwasi washabiki na wapenzi wa klabu ya kwamba jezi zitakuwa hakuna, hapana. Ni logistic tu zinafanyika na yote yataendelea vizuri. Wenzetu wa GSM wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba logistics zote za masuala ya jezi zinakwenda vizuri na kila mwana na mshabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga anafaidika katika hilo.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamejitokeza makao makuu ya klabu hiyo Jangwani Kariakoo, Dar es Salaam kununua tiketi na jezi mpya za klabu hiyo. Masud Lihenye ameshuhudia tukio hilo.
Kuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona nyuma yangu, mashabiki na wapenzi wa Yanga na wanachama wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa kununua tiketi kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya hitimisho ya wiki ya mwananchi, ambapo pale uwanja wa Taifa patakuwa pana hali ya aina yake, kwa sababu Yanga wanataka kutumia siku hiyo kuonesha kikosi chao kipya cha msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo kikosi hicho kitashiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika CAF pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huu, msimu wa ligi. Tutapata fursa ya kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa Yanga ambao wamejitokeza hapa, wenyewe wanaichukuliaje siku hiyo na nini ambacho kimewasukuma kuja hapa kununua tiketi?
Kama unavyoona ni wiki ya mwananchi Mwananchi hata wewe ni mwananchi. Kilichonisukuma kwanza ni kwa ajili ya timu yangu na kwa ajili kwenda kutimiza kilele cha mwananchi tarehe 4 siku ya kesho. Kwa hiyo kikubwa naomba shabiki waweze kujaa wawe wengi ili tuweze kujaza uwanja hata mpaka kwenye ngazi.
Hivi nasubiria jezi ning'ae. Ning'ae kesho, nataka ule uwanja upendeze kijani na njano. Tufunike kila kitu. Ndio lengo la kuja hapa kusubiria muda huu. Toka nimeanza kuivaa jezi ya Yanga siye kuna jezi ya design hii. Hii ni kali sana kushinda jezi zote Tanzania nzima, nadhani tunazifunika. Tukiangalia jezi za wenzetu zile mbovu, hiyo umeona jezi yetu jinsi ilivyo, naamini kesho watazindua jezi nyingine tena baada ya kuona jezi yetu kiivaa kesho.
Nimekuja kuchukua tiketi, nimekuja kuchukua na jezi. Wale Pink Lady wale wenzetu wale Simba Sports Club wanatufahamu kwamba sisi ni watu, yani tuko vizuri kwa sababu kuanzia kikosi, uongozi, mashabiki, yani tuko vizuri yani. Yani msimu huu yani kwanza hata kesho yenyewe na waahidi wana Yanga twende tukaujaze uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, yani skrini zitakuwa uwanja wa Taifa.
Tupate fursa ya kuzungumza na wanaokata tiketi wenyewe, wanazungumza zoezi hili, na wanataka uniambie zoezi hili la ukataji tiketi liko vipi kuanzia jana ambapo mmeanza.
Kwa mfumo huu anaweka yani kuuzia kwenye matawi, vilabu nini, yani kama hapa inakuwa ni vizuri sana kwa sababu wale mashabiki akijua kwamba tiketi inapatikana kwenye klabu yake inakuwa ni safi, anakuwa anakuja kununua tiketi fresh yani. Lakini wanunuaji wengi sana, washabiki wengi sana wanakuja.
Tumezungumza hapa na wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga wakielezea namna gani ambavyo wamejitokeza hapa kununua tiketi, na tumezungumza na wauzaji wa tiketi wao na wenyewe wameelezea zoezi la uuzaji tiketi jinsi lilivyo. Wewe mwana Yanga ambaye upo jijini Dar es Salaam, upo mikoa ambayo inazunguka Dar es Salaam, kwa nini ukose kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapo kesho? Kama kweli unaipenda Yanga, jitokeze uweze kuipa support timu yako, uweze kununua tiketi, uweze ukose kabisa usumbufu katika kesho kuingia uwanjani. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Tukiendelea kusalia hapo hapo Jangwani, wanachama na mashabiki wa Yanga wanaotarajiwa kwenda uwanjani kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi wamesema wameaswa kuendelea kununua tiketi mapema.
Mauzo yanakwenda vizuri hadi muda huu, lakini angalizo tu ambalo linatakiwa lipelekwe na ndio utaratibu wetu wa kesho kwamba muda wa mechi itakapokuwa au tamasha litakapokuwa limeanza, mauzo ya tiketi yatasitishwa ili katika kuboresha hali ya usalama wa kuingia uwanjani na kuepusha usumbufu kwa mashabiki wa Yanga kuingia uwanjani. Kwa hiyo tuwasisitize mashabiki wa Yanga watembelee mawakala wote wa Selcom kila wanapopatikana nchi nzima. Tunajua kuna watu wanatoka mikoani wakiwa wako njiani kuja huku, wakikuta wakala wa Selcom wanunue tiketi zao, na kwa ambao watakuweko hapa Dar na mikoa karibu, nao pia watafute kila kwenye wakala wa Selcom. Hapa klabu tuna mawakala kadhaa wa Selcom wanauza hizo tiketi, kwa hiyo mashabiki wanaweza kufika kununua tiketi zao hapa klabu katika zile kategori zote zinazouzwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tununue tiketi zetu leo na kesho mapema sana kabla ya milango kuanza kufunguliwa watu kuingia ndani.
Katika hatua nyingine, Yanga wamejibu mapigo juu ya kauli mbiu ya watani wao wa jadi Simba ya Iga Ufe, this is next level, ambayo inadaiwa kuwalenga wao baada ya kuanzisha wiki ya mwananchi kama ilivyo wiki ya Simba.
Duniani hakuna jambo ambalo halijafanyika. Kitu pekee ambacho, ngojeni taratibu, kitu pekee ambacho tungefanya alafu watu wakasema tumeiga ni kung'oa viti. Sasa sisi hicho hatujafanya. Kabisa. Laiti kama tungeenda tukang'oa viti mngesema tumeiga, lakini mengine yote yafaa duniani hapo. Unaiga vipi? Kati yetu sisi na wao nani ameiga? Kwanza hizo jezi ya njano. Sijui kama mnajua hilo. Waulizeni. Wanayo jezi ya njano. Na jezi zingine rangi yake kama nini? Simseme sasa, mbona muitikii? Semeni basi kama mjusi kafiri.
Haya bwana, mambo ya watani wa jadi haya. Lakini huko Mwanza, wana Yanga matawi ya Misungwi na Buhongwa wameadhimisha wiki ya mwananchi kwa kutoa misaada katika maeneo mbalimbali ya huduma za afya na shule za msingi na shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Wanayanga. Asante sana kwa wanayanga.
Ni machozi ya furaha kwa mzee Ali Salumu, mkazi wa Misungwi, baada ya kupokea msaada wa kiutu toka kwa wanayanga tawi la Misungwi mkoani Mwanza.
Nashukuru wanayanga.
Wiki ya wananchi kwa wanachama wa Yanga tawi la Misungwi haikuanzia kwa mzee Ali, Bali ilikuwa ni siku ndefu iliyoanzia katika hospitali ya wilaya hiyo, wakitoa damu na misaada mbalimbali kwa wagonjwa.
Tumefanya usafi kwa nje, tumesalimia wagonjwa, tumeona wagonjwa. Pamoja na hayo ya kusalimia wagonjwa, vile vile tumechangia damu.
Na katika kuchangia damu, nawashukuru wameweza kuchangia damu uniti 23. Hatuwezi kusema ni za kutosha sana kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa wa damu.
Lakini kubwa ni msaada waliotoa kwa watoto wenye mahitaji maalumu katika shule ya msingi Mitindo.
Yanga daima mbele,
Nawashukuru sana wanayanga tawi la Misungwi kwa sababu kitendo hichi walichofanya inaonyesha kabisa ni dalili nzuri na ni mbegu, imekuwa mbegu sasa kwa watoto hawa wa shule za msingi zilizoko katika wilaya yetu ya Misungwi na taifa zima.
Kwa kweli kwa upande wetu katika shule yetu ya msingi Mitindo tumeweza kulipokea kwa furaha, kwa sababu ujio wao unaleta hamasa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu ujio huu utawachochea wanafunzi wetu kupenda michezo.
Mlichotuletea naona kwenu ni kidogo, lakini kwetu ni kitu kikubwa sana. Mungu awabariki sana kwa chochote mlichotoa.
Wengine walioadhimisha wiki ya wananchi ni tawi la Buhongwa jijini Mwanza. Kwa maandamano yaliyojaa mbwembwe, wakaanzia kituo hiki cha polisi ambako walifanya usafi na kupanda miti kabla ya kukabidhi viti kwa matumizi ya ofisi.
Yanga African nakabidhi viti hivi kwako kama kumbukumbu. Michezo sio kucheza uwanjani tu, bali ni kupeleka hamasa na kuhamasisha na kusaidia pia wananchi na watu mbalimbali hata kwenye taasisi zetu kama hizi.
Kazi waliofanya leo kwetu sisi kama jeshi la polisi kata ya Buhongwa, tunashukuru na tutaendelea kufanya kazi nao kuhakikisha uhalifu tumeupunguza na hatimaye tukawa tunaishi kwa usalama.
Na kwa kutambua umuhimu wa watoto kwa taifa, wakafika hapa kwenye shule ya sekondari ya wasichana Buhongwa, ambako licha kukabidhi misaada mbalimbali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu, wakasaidia shughuli mbalimbali za kijamii.
Asante kwa vifaa mlivyotuletea. Mungu awabariki azidi kuwazidishia.
Hili ndio juma la wananchi mkoani Mwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Jijini Mbeya nako mambo ni helwa helwa, ambapo mashabiki na wanachama wa Yanga wameanza safari ya kuja Dar es Salaam tayari kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi. Kakuru Msimu anaripoti.
Ni katika eneo la Uyole, njia panda ya Malawi, mahali ambako safari yao ya kilomita zaidi ya 800 inaanzia ili kufika jijini Dar es Salaam. Kwa bashasha, ndelemo na vifijo, kila mmoja anafurahia kuwa miongoni mwa wanaosafiri. Imekuwa ni jadi ya wanachama wa klabu hii kuunganisha nguvu pamoja katika kuiunga mkono timu yao.
Ndugu wanayanga wenzangu, mimi kama mwenyekiti wa tawi Makongorosi hapa tumeamsha dude na huu ndio mwanzo. Tunaenda siku ya mwananchi Dar. Tunaomba wenzetu wekundu wa Msimbazi wanasema aige ufe iga sasa safari yetu ya kwenda Dar na wenyewe wakione cha moto.
Na nitoe shukrani kwa wale wote wanaosafiri kwa siku ya leo. Jamani, naomba tuende na hamasa tena iwe kubwa. Kwa uchache wetu tunaoenda Dar es Salaam, naomba tuende na hamasa kubwa. Yaani kuanzia hapa tunapoondoka mpaka tunaingia Dar es Salaam, ili wajue kwamba Mbeya ipo.
Wananchi wote, kwa niaba ya baraza la wazee mkoa wa Mbeya, tuungane tuwe pamoja. Tumeanzisha moto wa miombo. Mnaifahamu miombo? Ule ukauki mkaa wake. Kwa tumeanzisha na mpaka tunarudisha kombe letu Jangwani mwaka huu.
Mwenyekiti wa Yanga mkoa wa Mbeya Chuma Mahinya ndiye kiongozi wa msafara huu. Mbali na matumaini aliyonayo, amewataka wanachama wenzie kudumisha nidhamu wakati wote wa safari.
Tunaomba wewe unayeendesha na nyinyi abiria ambao mko mle hapa, tutapangana utaratibu, utaratibu huo ufuatwe. Ndio maana tuliamua kutoka saa 6 Toke mapema, mwendo wa kawaida. Tutapanga sisi wapi tupumzike, wapi tule. Hatuna haja ya kukimbia ovyo ovyo kwa sababu bado muda tunao. Gari ya kwanza itakayokuwa mbele ni hii iliyotokea Soweto, ya Makongolosi itakuwa nyuma. Ukiona mwenzio amesimama na wewe unasimama, tujue kuna tatizo gani, tunaendelea na safari yetu.
Kabla ya kufikia kilele cha siku ya wananchi Jumapili hii, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani hapa wametumia fursa hiyo kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kujitolea damu na kuona wagonjwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Karibuni sana wananchi kutoka Mbeya, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wamejitolea damu makao makuu ya klabu hiyo mtaa wa Msimbazi Kariakoo, ikiwa ni mwendelezo wa kuadhimisha wiki ya Simba.
Kilichonisukuma kutoa damu ni kama ada yangu, kwa kila baada ya mwaka mimi natoa damu kwa kuwasaidia watu waliokuwa mahospitalini, na nimevutiwa kwa zoezi hili kwa uongozi wa Simba kufanya mazoezi kama haya yawe endelevu kwa miaka yote, na kadi yangu ninayotolea damu hii ni hapa mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ni ada yangu kutoa damu kuwasaidia ambao ni uhitaji wa damu.
Kwa kuwa Simba ni timu ya watu na watu wenyewe ni kama sisi, na watu wana matatizo mbalimbali kama hivi. Kuna wagonjwa ambao wanahitaji damu, ndio maana nimefika hapa kutoa damu.
Mimi kwanza ni mshabiki wa Simba damu damu, kutokana na damu yangu jinsi ilivyo. Na kikubwa kabisa ambacho kimenivutia mimi ni mapenzi ya dhati na wazazi ambao wanajifungua, nikiangalia uchungu tena watoto wanakufa hali ya kuwa kuna damu, unalima bodaboda, ajali tofauti tofauti. Mimi ndio imepelekea hiyo hapo nitoe damu.
Ni kuchangia. Kuna wengine watoto yatima hawana msaada kwa watu. Kutoa damu huku tunafaa kuchangia watu wengi, maana wengine hawajiwezi, wengine wazazi hawana, wengine wanaumia. Basi ndio wasa kutoa damu kama hivi.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho majira ya saa 10 jioni itacheza mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2020 dhidi ya wenyeji Kenya Harambee Stars. Taifa Stars katika mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Moi Kasarani, Nairobi, na kurusha mubashara na chaneli ya ZBC2 ndani ya kingamuzi cha Azam TV, itahitaji ushindi au sare ya aina yoyote ya mabao ili kusonga hatua inayofuata. Benchi la ufundi na wachezaji wa Stars wamezungumzia utayari wao juu ya mchezo huo.
Kama tumesema mazoezi kwa mwisho kuangalia hali ya afya ya wachezaji, nimeona wote wako vizuri na tulichukua nafasi ya kuangalia uwanja na kuongea hasa, sababu hii ni mechi tunahitaji kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu tunahitaji kutumia nguvu nyingi. Tuna imani kuwa maandalizi yameenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Wenyewe tumekaa, tumeweza kuongea nini kinahitajika na kweli tumejipanga vizuri. Tunaamini kwamba Kenya ni timu moja nzuri, lakini na sisi pia ni wazuri pia. Kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu, kesho tuamke salama, tutapambana, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri.
Unaamini inawezekana?
Kila kitu kinawezekana katika dunia hii, ni kujituma tu.
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri afu ni mchezo mkubwa sana. Unajua huku tuko ugenini, unaelewa. Kwa hiyo lazima tucheze kwa experience na tactic kubwa sana ambayo tumefundishwa na walimu wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo bora, utakuwa mchezo mzuri sana. Alafu ukizingatia kingine, sisi kama Tanzania hatutaki kurudi tena nyuma, unaelewa, kwa sababu tumetoka kwenye mashindano makubwa ya AFCON. Kwa hiyo sidhani kabisa kwamba mashindano ya CHAN yataweza kutushinda, unaelewa, kwa sababu tumetoka mashindano makubwa, tumeshacheza na wachezaji wakubwa, tumeshaona experience ya michezo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho, nafikiri kwa sisi ambao tumeshatoka AFCON, nafikiri ni wakati wa kubeba ile jazi.
Napenda kusema kwamba sisi kama shirikisho tumefanya sehemu yetu, kila ambacho benchi la ufundi limekihitaji tumekifanya, lakini pia tumefanya na vingine zaidi kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri na kuweza kushinda. Na nadhani nimeona na sisi kama viongozi wa shirikisho tumeridhishwa na nidhamu ya wachezaji na hali halisi iliyoko na ushirikiano ulioko pamoja na technical bench. Tuna hakika hayo yote tuliyofanya sasa hivi tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mashindano ya mbio za magari ya Pearl of Africa yameanza rasmi nchini Uganda. Mwenzetu Captain Michael Malue anakuja na taarifa ifuatayo.
Mashindano ya mbio za magari ya Pearl of Africa Rally, mzunguko wa 5 wa ARC Africa Rally Championship. Na kama unavyoweza kuona hapa, magari yalikuwa ni moto kweli kweli. Gari ziko karibu 45 na sasa hivi ndio yanakaribia kuishaishia. Hii ni moja kati ya gari ambazo zile ambazo tunaita zipo katika two wheel na nyingine zipo katika group S, lakini zile top car kwa maana ya kwamba zile zinazocheza ARC R5, lakini pamoja na zile ambazo ziko katika group N tayari tumeweza kuona au umeweza kuangalia action yake ilikuwa nzuri sana. Tumeweza kumuona Manvir Baryan, tumeweza kumuona Hassan Alwi, lakini vile vile tumeweza kumuona Dara Mpande, wakina Adam Rauf, wakina Yasin Nasa wamewasha moto kweli kweli katika stage hii, na mambo yalikuwa ni mazuri. Mashabiki kama unavyoweza kuona walikuwa ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa, na hao wote mashabiki unaweza kuona hapa wamelipa kiingilio, ndio uweze kujua kwamba Uganda mashindano ya mbio za magari ni kama dini hivi. Kwa siku ya leo Manvir Baryan ameweza kutumia dakika 3 na sekunde 17 akifuatiwa na Jas Mangat Pilipili ambaye ametumia dakika 3 na sekunde 20, akifuatiwa nafasi ya tatu ni Hassan Ali ambaye ametumia dakika 3 na sekunde 22. Dara Mpande yeye ameshika nafasi kama ya 8 hivi nyuma. Mmoja anasema kwamba alikuwa anajaribu kuanza kuangalia tu kutokana na track jinsi ilivyo, huwezi kuattack kitu ambacho hujakizoea. Kwa lazima uende katika mwendo wa taratibu. Na kabla ya mashindano haya kuanza, tulipata nafasi ya kuzungumza na madereva kwa uchache.
Today is obviously just a short day, so I think, I don't know, I probably even maybe just one round around this track since the bridge has collapsed. But yeah, we'll just give it a nice push, have some fun and see how it goes.
Jana tuliongelea the same thing, you never know what happens the next day. So kweli sasa tunatakiwa kufanya recce upya, daraja limevunjika, so we don't know wamechange notes gani. Let's see how tumeambiwa sasa hivi kwamba tunaenda kufanya group recce. Naona hata marshals wameshajipanga kuelekea huko, wacha tuende tuangalie, then we'll be able to know what changes they have made.
Leo kwanza tuangalie kwa sababu kila kitu ni jipya kwangu. Kwa hiyo nitaipima kwanza kilomita ya mwanzo section ya 1 2 hivi tuangalie tukoje. Alafu tutapanga strategy. Lakini nia yetu ni kutuendesha tu flat out.
Today is nothing much. It's a circuit. We're not going to push too hard. But we hope tomorrow we can maintain the car and hopefully it behaves all the way to the end. And let's see how things go. Huh?
Basi hicho ndicho ambacho kimejiri kwa siku ya leo katika stage hii ya Busika hapa nchini Uganda. Naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Taarifa ya Michael Malue inatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.